Jambo la kwanza, lazima tuwe na afya njema. Hatuwezi kumfurahia Mungu wetu kama tunakuwa na magonjwa na vitu ambavyo vinatusumbua na kusababisha uchumi wetu unayumba. Jambo la pili tulisema ni lazima tuwe na uchumi, tusiwe ni watu wa kubahatisha, na kwa sababu hiyo tulifundisha watu wetu wafanye kazi sana, maana Bwana amekuweka pale. Na nikwambie mtu wa Mungu, wakina Yakobo walienda kwenye nchi za kina Labani. Walipofika pale, Mungu alikuwa pamoja nao. Wakina Labani walianza kubarikiwa na akina Yakobo wakapata kibali. Haleluya. Nitatamka baraka kwa kila kampuni na kila shirika lililoajiri mtakatifu hapa kanisani. Hatutaki lifilisike, maana likifilisika watu wangu mtakosa kazi, mtakosa biashara, mtakosa namna ya kula. Tunataka mfanye kazi na kupitia hapo mpate mtaji kama wakina Yakobo. Haleluya. Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu tulisema ulinzi. Yes. Lazima tuwe ni watu ambao tunalindwa na nguvu ya Mungu. Lakini jambo la nne tukasema ni la muhimu sana, is a mediator. Yesu Kristo ni mpatanishi kati ya Mungu Baba na wanadamu, kati ya wanadamu na Mungu Baba. Ni jambo ambalo liko katikati, mediator, maisha ya kiroho ni jambo la nne. Huyu ni muunganishi wa kila kitu. Anaunganisha kutoka 1, 2, 3, anaunganisha kutoka 5, 6, 7. Huyu yuko hapa katikati. Maisha yetu yawe ni maisha yenye kumcha Mungu. Haleluya. Maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha yenye kumfurahisha Mungu, maisha ya kiroho. Maana tukiwa kiroho tutayaona mambo kiroho, tutayafahamu mambo kiroho, tutamtambua adui kiroho. Na jambo la tano ndio hili, umiliki. Kumiliki maana yake unazaliwa uko kwenye ndoa lakini haufurahii ndoa. Ni kweli jamani, yani mimi niko tu kwa ajili ya kulea watoto. Hapana, hapana, hapana. Nataka umiliki ndoa hiyo hiyo ya kwako. Haleluya. Huyu awe wa kwako, haijalishi amekamatwa na nani na nini na kitu gani. Tunaye Jehova, lazima aumiliki. Haleluya. Unatarajia, unaweka mambo makubwa, matarajio makubwa, lakini unakuja unavuna kidogo. Ndio Biblia inasema mlipanda vingi lakini mkavuna kidogo. Kwa nini? Una bidii katika kazi lakini hauoni matokeo mema. Hauoni vitu vinatokea, hauoni. Mna bidii, mnapanga mipango wewe na familia yako, mnaamka, mnapambana, lakini mnakwenda kuangukia tu hapo. Mambo mengi tumejifunza yanayohusiana na umiliki, lakini leo tutaangalia umiliki ni kuwa na uwezo wa kutunza. Tulizungumza neno hili kidogo. Uwe na umiliki ili uwe mmiliki. Mmiliki yeyote, tajiri yeyote hatoi siri zake ovyo ovyo, siri za mali yake, siri za mafanikio yako. Sio kila mtu anakwambia yaani siri ya mafanikio yako nini, na wewe unaanza kusema. Elewa, wakati Samsoni alipotoa siri walimnyoa nywele.
Amen.
Haleluya. Biashara yako inakuwa na maadui wengi kwa sababu kila wakati unatoa siri. Kila wakati unajua nimeagiza mzigo Dubai, unajua nimeagiza kule nani, nimeshatuma shilingi milioni 2. Unatoa siri zako mwenyewe. Lazima uwe ni mtu wa kutunza. Kama kuna jambo unataka Mungu akutendee, unamwambia Mungu, natoa hii sadaka. Mungu, wewe unajua. Nataka wewe Mungu. Utaanza kuona mambo yanatokea kwa namna ya pekee. Yesu asifiwe sana. Lakini before that unaanza na kuomba ushauri. Unajua nataka ninunue suti ya mchungaji, mlikuwa mnaonaje ninunue rangi gani? Umeharibu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana mkaungana kama timu nzuri, watu wenye nia njema, mkasema mnataka tufanyeje? Nataka tufanye jambo hili. Mnalitunza. Maana wakati mwingine mnapotoa siri zenu mapema, ndipo mnapofungua mlango wa adui kushambulia maisha yenu. Nasema mchungaji, unasemaje? Ngoja nikukumbushe. Kwani unakumbuka yule mwota ndoto? Mwota ndoto nani anamjua kwenye Biblia? Anaitwa nani? Ehe, alipoota akafanyaje? Ndugu zake wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumshughulikia. Na wewe vile ambavyo umekuwa ajabu, Mungu ameleta baraka kwako, Mungu analeta ndoto kwako, anasema na wewe, lakini hauna mtu uliyeweka ya kwamba huyu naweza nikaupeleka moyo wangu, umekuwa ni mwamwamwa. Leo unapiga simu, na ndio nabii, nimeota ndoto. Hakujui, hakuelewi, hujawahi kumuona, hujui misingi yake, unapeleka mambo yako. Maana Mungu anasema sitaki utukufu wangu uchanganywe na wanadamu. Maana kadiri ambavyo unapeleka kwa wanadamu, na ndipo wanadamu wanasema bila mimi Mungu anasema hiyo sitashiriki. Madam umeona huko kunafaa, ananyamaza kimya. Unachelewesha muujiza wako mwenyewe kwa sababu ya namna ambavyo huwezi kutunza mambo. Ibrahimu anaitwa baba. Ibrahimu anakwenda kubarikiwa. Mungu anasema ninajua sasa unanicha. Kwa nini? Alipozungumza naye nitolee Isaka, ilikuwa ni siri yake yeye. Hakwenda kuambia hata mke wake, wala Isaka mwenyewe hakumwambia, wala wale waliokuwa nao. Anajua tu ni mimi mwenyewe na Mungu. Kama ni Mungu anakwenda kuniaibisha, acha nikaibishe. Lakini kama ni Mungu atabaki na mimi, acha niende naye. Yake Isaka alikuwa na uzoefu wa kwenda kufanya hiyo sadaka huko milimani. Ndio maana anajua kinachotakiwa kwenda mlimani ni lazima iweko kondoo. Sasa hii safari ya safari tunaendaje mwanaume? Yesu, baba, tunaendaje? Kondoo tumeacha, naona tunaangamia. Ngamia hawa ni wa kutusaidia kutubeba. Naona tunaenda nao. Lakini kondoo iko wapi? Anasema mwana kondoo. Baba atajipatia huko. Ana siri yake kwamba wewe unayeongea. Hauwezi kumiliki kama wewe mwenyewe hujajitambua. Yaani hujajua wewe ni nani. Unajua kuna watu maisha yao wameshikiwa na watu. Nilifurahia sana mtu kwenye mtandao. Nimemfurahia sana. Nilikuwa kwenye mtandao, dada mmoja akapiga simu, anampigia mwenzake. Halo, akajieleza, mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani, mimi ni mke, naitaje? Mke mwenzio, naitwa fulani bin fulani. Hata yule dada naye ametulia, yuko vizuri sana, akajitambulisha, naitwa hivi, mimi ni mke mwenzio, niko mahali fulani. Alipomaliza yule wa pili aliyekuwa anapigiwa simu ili kamoyo karuke, kwa utulivu kabisa akamwambia nakushukuru sana. Tena kabla hajasema mimi mke mwenzio, alipomaliza kumbe message za mume wake alikuwa anaziona yule dada, lile jina analiona kule na message zile anaziona. Sijui unajua sasa kuna utaalamu, unaweza ukaseviwa pembe la ng'ombe, kumbe sasa hawa mama wamekuwa wajanja, wakisevu pembe la ng'ombe anaingia kwenye M-Pesa anaifollow, kama anaitumia hela jina linakuja, anamjua. Wewe unajua ni pembe la ng'ombe, akiona pembe la ng'ombe anajua tu, aha, kumbe ni fulani. Alafu wewe unafikiri ni ameona pembe la ng'ombe, ana akili. Sasa yule dada akamwambia, alipomaliza tu akasema, nani fulani kumbe unanijua na jina? Mimi nakujua, ninakujua wala hakuna shida, nimekujua kupitia meseji zako kwa mume wako. Sasa naomba na mimi nijitambulishe. Akamwambia mimi naitwa fulani bin fulani, ni mtoto wa watoto watatu. Familia yetu kwa sasa tuna jumla ya watu watano. Na mimi tuna watoto watatu. Watu watatu, watoto watatu hao tuliozaa, jumla yake tuko watano. Miongoni mwa hao watano, watatu wako salama, wawili ni wagonjwa. Na naomba nikueleze, fulani na fulani na fulani ni watoto wetu, wao wako salama, lakini mimi na mme wangu ni wagonjwa wa ugonjwa ambao hatutibiki mahali popote. Sisi tunaishi kwa neema na kusubiri Mungu atuite. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba umeongezeka wewe wa sita. Kwa hiyo namba imebalance kwamba watatu ni wazima na watatu ni wagonjwa, tutafarijiana. Unafikiri amemuumiza moyo au wewe ndio kakuumiza? Nani aliumia? Uliyepiga simu au uliyepewa taarifa? Hii taarifa mpya kwako. So wakati mwingine kuna kakihelehele. Umechukua mume wa mtu, unajua kabisa yule fulani yako, unajifanya unajipitisha kwake, unaweka na vikanga, tutakuloga. Kuna ulozi wa Kikristo. Tunakuendea madhabahuni na tunakuitia hapo, tunakuloga. Unashangaa mambo hayaendi. Wewe unafikiri wote hao wanakujaga siku, kuna wengine wanasemaga mchungaji niombee deni langu ni yule anayenidai asi huo ni maombi hayo au ni kumloga mtu moyo aache hela yake? Huo ni uchawi tu. Sasa wewe unadaiwa, halafu unakwenda kwa mganga ukamwambia bwana mpoteze mpoteze. Waganga wanafanya hivyo, si ndivyo? Badala ya kudaiwa unashangaa tu wamekuacha. Sasa unaenda madhabahuni tena unaambia niombee wanaonidai wasinikumbuke. Ni nini? Ni maombi hayo au ni uchawi na wenyewe? Mwenye haki mbele za Mungu ni nani? Anayekudai au wewe? Anayekudai ndiye ana haki mbele za Mungu. Nani atasikilizwa na Mungu akiomba? Usikilizwe wewe au asikilize anayekudai?